Sio wameumia raia wenzangu tu, mimi ndio zaidi, afadhali wenzangu wana joto. Mheshimiwa, nakuomba au tunakuomba msaada wako, unisaidie mwanamke mwenzio au utusaidie watoto wako. Sina mengi, nakufa njaa, ningalijua kwako ngalinikuta usubuhi hapo hapo. Lakini kwako mimi sikujui, sijui nitafanya nini, sijui hata sijielewi. Bendera hapa imechomwa moto Nyamwela, mimi hata pa kwenda sina. Jamani.
Vilio na simanzi pamoja na wananchi kuwa na hofu kubwa ya kufanyiwa madhara kama vile kuuawa katika eneo lao hili ambalo walikuwa wanafanya kilimo, kijiji cha Kazole Mkuranga mkoani Pwani. Simanzi zimetawala, wananchi hao wanamuomba Dr. Samia Suluhu Hassan kuonyesha huruma yake juu ya kuja kutatua mgogoro huu, kwani mpaka sasa hakuna mtu ambaye yoyote anaweza kuwatetea. Umeona kama bibi analia kwa uchungu, hana uwezo wa kulima, hana uwezo wa kufanya chochote, na ameachiwa wajukuu. Kilimo kwake ndo uti wa mgongo, atafanya nini? Inasikitisha, inahuzunisha. Wapi mamlaka husika kuweza kutetea wananchi hawa?
Nimefanyiwa matukio ya kuonelewa kiserikali, hapana, viumbe wenzangu. Tunalima humu, tumepewa kama mlivyosikia kusema sisi Rais kamnyang'anya Bwana Hamidu hii sehemu iende kwa wananchi, na imekwenda kwa wananchi. Tumelima, kiongozi nilikuwa mimi wa kwanza. Sasa kuna miogo, kuna mpunga, kuna mahindi. Mpunga nasema mwaka huu saizi navuna, umekwisha na ng'ombe wote. Hapa nilipo nakwenda wapi? Mikono inatetemeka, kiuno kinatetemeka, miguu inatetemeka, nakula nini? Kwa hiyo naona nimeumia. Sio wameumia raia wenzangu tu, mimi ndio zaidi, afadhali wenzangu wana joto. Mheshimiwa, nakuomba au tunakuomba msaada wako, unisaidie mwanamke mwenzio au utusaidie watoto wako. Sina mengi, nakufa njaa, ningalijua kwako ngalinikuta usubuhi hapo hapo. Lakini kwako mimi sikujui, sijui nitafanya nini, sijui hata sijielewi. Bendera hapa imechomwa moto Nyamwela, mimi hata pa kwenda sina. Jamani. Bendera hii mnaiona imechomwa moto na banda langu limechomwa moto. Nitakwenda jificha wapi anga kama hii?
Nani amechoma?
Waliochoma ni watu wa nini? Wa Midu, wafanyakazi wa Midu, anaitwa Shalo. Wamenichomea moto, mpunga wangu umekwisha, ndege, mpunga wangu umekwisha na ng'ombe. Nikionekana naogopa teke, mimi nimeanguka, nimekufa, bora nikae nyumbani. Njaa inaniingia we.
Kilio chetu, nguvu zetu, mazao yetu, tunanyanyasika katika eneo hili tulilokabidhiwa na rais wetu John Pombe Magufuli wakati wa uhai wake. Swali naloliuliza mimi kwa ndugu yetu rais wetu Samia Hassan Suluhu, serikali gani iliyoamuru kulima na serikali ipi inayokataza kulima? Na kama ni serikali ambayo ndio inasema kwamba tusilime, mbona haijitokezi serikali inatokeza Wamasai?
Yani mpaka dakika hii njaa zinatuuma, wengine tuna wajukuu, wazazi wao wameshafariki, wameshatangulia mbele ya Mwenyezi Mungu. Tunanyanyasika. Ina maana serikali imetufanya sisi raia wake tuwe gereja wa huyo Hamidu? Swali nauliza, tunataka tamko lako rais, huko uliko, uwe hapa Tanzania kwa leo hii, uwe Marekani, lakini tunataka tamko lako rais. Hili eneo ni la wananchi au la Hamidu au la nani? Tunataka tujue. Sina mengi, maana mambo yenyewe yanatunyanyasa. Ni serikali inatunyanyasa au raia? Jamani, mimi makamu kama naenda wapi? Nafanya nini? Na mimi na wajukuu wengine wazazi wao wameshafariki. Tunaenda wapi? Yaani mimi niwe gereda la Hamidu? Mimi niwe gereda la serikali kweli? Kama imerudishiwa, kwa nini tusipewe tamko? Mbona rais wetu Magufuli mpendwa huko, Mwenyezi Mungu amsaidie, alitamka hapo Mkuranga wilayani, mchana jua linamwakia. Hakuongea Kisukuma, aliongea Kiswahili, kila mtu alifahamu. Kwa nini serikali isije ikatuambia live? Sisi wakulima tunanyanyasika tu, mama uko uliko, tusikie kilio chetu, tunataka tamko lako rais.